Ni video ambayo inaumiza kweli kweli. Binafsi nimeshindwa kuiangalia mpaka mwisho. Kutoka Dar es Salaam tarehe 23 ameonekana Katavi tarehe 27. Na hivi ambao tunazungumza inasemekana kwamba yuko kwenye kituo cha afya anapatiwa matibabu.
Kwanza tusirudi tulikotoka.
Of course.
Binafsi mimi nimetumia muda mwingi sana kumsifu mama kwa kutuondoa ambako tulikuwa, lakini tusirudi tulikotoka.
Yeah. Yeah.
Namkumbuka kuna mtu mmoja alikutwa kama vile wa Chadema anaitwa Alphonse sijui Mawazo, akafariki. Alikutwa katika situation kama hiyo, alipigwa sana, alitekwa.
Yeah, naikumbuka.
Kuna hii na zilikuwepo nyingi utawala uliopita. Hili ni doa la kwanza kwangu mimi kubwa katika nyakati hizi ambazo tupo. Tulishaondoka kule
Wengine tulianza na kusahau.
ambako tulikuwepo. Kwa kiasi kikubwa inasikitisha sana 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 sana. Na motives, Oscar, mimi nimeondoka Twitter.
Ndio.
Yani sipo Twitter, yani na akaunti yangu ipo, lakini sio mtumiaji wa Twitter.
Kwa nini? Haiko active. Okay.
Sielewi kijana alikuwa ni mwanaharakati au vipi? Kama unaweza ulikuwa unamfahamu labda umemfollow au vipi?
Edo, kutekana ni mambo ya kishamba. Unanielewa? Na kwa nchi yetu ambayo ni nchi huru na tunahubiri kila siku kwamba watu wana uhuru wa kutoa maoni yao as long as hawavunji sheria.
Yeah.
Kwa sababu yako baadhi ya maoni ambayo kimsingi yanavunja sheria za nchi yetu. Ziko taratibu za watu ambao wanavunja sheria za nchi yetu kuweza kufikishwa kwenye vyombo husika na kuweza kudhibitiwa. Sasa inapotokea scenario kama hii na hakijatajwa chanzo cha utekaji kilikuwa ni nini, huwezi kwenda moja kwa moja kusema kwamba ni kwa sababu ya uhuru aliokuwa nao wa maoni ameyatoa ndio imepelekea hiki kilikotokea. Ni mpaka pale ambapo sababu itaenda kujulikana, kwa sababu haijaelezwa pia waliomteka ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo hujui chanzo ni nini, hujui aliyemteka ni nani. Unachoweza kuweka mbele ni hisia tu, kwa sababu nchi zetu za Kiafrika unauhubiriwa uhuru, lakini kwa kiasi kikubwa sana watu hawako tayari kwa uhuru wa kukosolewa.
Kabisa.
Shida iko hapa.
Yes, yani kuna uhuru wa kusifia. Uhuru kwa 100% upo wa kusifia kwenye nchi zetu hizi za Kiafrika. Lakini hakuna uhuru wa 100% wa kukosoa. Kwa hiyo time ambayo chanzo cha kukamatwa na kutekwa huku hakijajulikana, hisia nyingi za watu zinaangukia kwenye ukosoaji ambao huyu kijana amekuwa akiufanya, ambako ukweli utakuja kujulikana pale ambapo chanzo kitajulikana na watekaji watajulikana. Yes.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.